Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu tena katika jioni ya leo. Tuko karibu kumaliza na tunaona mkono wa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kadiri tunavyoendelea kufika katika ukaribu wa kumaliza, ndivyo ambavyo Bwana anazidi kutupa masomo ya kutusogeza karibu naye zaidi. Kwa hiyo tunakwenda kumwita Yesu katika hitaji letu la nini?
La haraka.
Na tunamshukuru Mungu kwamba katika wiki nzima tumekuwa tukisafiri katika mada inayosema unaposhtukizwa na dhoruba, na tumeona jinsi ambavyo ugonjwa huu ulitushtukiza na ulivyotushtukiza ukatupa nguvu ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposhtukizwa na dhoruba haupaswi kuchanganyikiwa. Unaposhtukizwa na dhoruba inabidi uongeze maombi mengi. Na ndio maana Yesu Kristo alipokaribia kwenda kusulubiwa katika mlima wa Kalvari aliongeza maombi mengi, na alipanda katika mlima wa Getsemane akiwa na wanafunzi wake, na aliomba kwa bidii sana kwa sababu ya dhoruba iliyokuwa mbele yake. Na alivyoomba kwa bidii sana, wanafunzi wake walisinzia. Akawaamsha kwa mara ya kwanza, akaja akaomba nao, lakini kwa bahati mbaya wakasinzia tena. Akaenda akawaamsha kwa mara ya pili, akaenda kuomba nao wakasinzia tena, akaenda kuwaamsha kwa mara ya tatu. Mwisho akawahurumia akasema, sasa imetosha, pumzikeni. Wakati anapoambiwa wapumzike, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Biblia, walipumzika? Ule ule muda ambao aliambiwa sasa nendeni mkapumzike, ndio majeshi yakaingia kumkamata Yesu. Pilika pilika zikaanzia hapo. Petro mwenyewe na upanga wake akafyeka sikio la mtu. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba hakuna wakati wa kupumzika. Unapokuwa katika changamoto, unatakiwa kuomba sana ili uweze kubarikiwa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo dhoruba inapofikia hatua ya kushtukiza, inatakiwa ikutane na wewe umejiandaa. Na ndio maana Biblia inasema muwe tayari wakati ufaao na usiofanya nini?
Usiofaa.
Tuliona katika kisa cha Mariam ambaye alikuwa ni kahaba. Yesu alimtoa pepo mara saba, lakini anarudia tu makosa yake. Lakini alivyokutana na Yesu mara ya saba ikawa ndio mwisho, kwa sababu siku hiyo ndio alikuwa anaenda kuuawa kwa kupigwa mawe. Lakini akakutana na mkono wa rehema wa Yesu Kristo ukamnusuru, akatoka kwenye mauti. Na alivyokutana na huo mkono wa Yesu Kristo uliomtoa katika mauti, kuanzia hapo alijua nini maana ya kukaa miguuni pa Yesu, ndio sehemu salama. Na kuanzia hapo alikuwa akijitahidi wakati wote asimpoteze Yesu. Ukimfuatilia kuanzia hapo jinsi ambavyo amemtumikia Bwana, amemtumikia Bwana mpaka hata kaburini. Anafika kaburini, bado Yesu amewekwa katika lile pango ambalo lilikuwa ni kaburi lake, anaandaa mafuta tena, anakwenda akiongozana na kina mama. Na ndio maana mara nyingi kina mama wanaongoza sana katika masuala ya imani, na ninawashukuru sana kwa sababu kama sio wao familia nyingi zingepotea. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa hiyo hawa kina mama hawa ndio wakati Yesu kabeba msalaba wakaacha shughuli zao wakaenda kumlilia. Sioni kwamba mahali Yesu anasema wanaume wa Israeli msijililie, lakini namuona Yesu anakutana na kundi la wanawake wameshindwa kufanya kazi kwa sababu wanamjua Yesu ni nani katika maisha yao. Wanalia kwa sababu wana uchungu, wanamsaidia na mama wa Yesu kulia. Mwisho anasema msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu.
Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukaona jinsi ambavyo Mungu amewekeza kitu fulani kwa kina mama kwa ajili ya kazi yake. Na ndio maana Daudi alishindwa kufika Daudi alifika mahali akashindwa kuvumilia, akasema akina mama wanaohubiri Injili ni jeshi namna gani
kubwa.
Kwa hiyo mambo haya ambayo tunayaona sio ya kupuuzia, ni ya kuangalia sana. Na Magdalena tunamuona Mariam Magdalena anakuwa mfano wa kuigwa, na kwa sababu ya kuwa mfano wa kuigwa, alivyoshtukizwa na dhoruba ya kifo, yeye alipambana kuhangaika na yule ambaye alikuwa anayajua maisha yake, na baada ya kuhangaika naye mpaka dakika ya mwisho, tunaona aliyaokoa maisha yake na akafanya tendo ambalo Yesu mwenyewe alisema popote injili itakapohubiriwa basi tendo hili litakumbukwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukaona kina mama walivyo na kipaumbele. Mada ya leo ni mwendelezo wa mada ya jana. Mada ya jana ilikuwa kuakisi tabia ya Yesu. Ukishaweza kuiakisi tabia ya Yesu, utakutana naye, naye atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa lugha nyingine, hauwezi kuiakisi tabia ya Yesu bila kuwa na mwongozo wa Roho Mtakatifu. Unaweza mkasema kwa nini mchungaji unahangaika sana na mafundisho ya Roho Mtakatifu? Nilisema wiki hii yote tunahangaika na mafundisho ya Roho Mtakatifu, na ili kwamba tuweze kumuona Yesu katika maisha yako mpaka pale utakapokuwa na Roho Mtakatifu. Lakini usipokuwa na Roho Mtakatifu hatuwezi kumuona Yesu katika maisha yako. Katika hali hii leo tunakutana na kitu kinachoitwa zawadi iliyo bora. Watu wamekuwa wakiomba sana, na mara nyingi katika huduma ya kichungaji ambayo nimefanya, waombaji wengi ambao wanakuja ili waombewe, utamkuta anakuambia mchungaji, niombee mtoto wangu afaulu darasa la 7. Utakuta anasema mchungaji, niombee mtoto wangu apate kazi. Utakuta anasema mchungaji, niombee nimalizie kujenga nyumba yangu. Utakuta anasema mchungaji, niombee nipone ugonjwa wangu. Utakuta anaomba vitu ambavyo ukivipima vimejengwa katika ubinafsi wa kuitetea nafsi yake. Kwa hiyo katika haya yote ambayo tunasema tunakwenda kuomba au tunakwenda mbele za Mungu, ukisema lete boksi la maombi hapa, litajaa mahitaji ya watu binafsi, lakini ni machache sana unaweza kuyaona yakiomba kitu ambacho ni cha pekee kinachotokana na ulinzi na usalama wa mtu kiroho. Na leo ninataka niwageuze mawazo kidogo, ili kwamba mjifunze namna ya kuomba kunakostahili. Kwa sababu Yesu alisema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haya mengine yote mtazidishiwa. Lakini wanadamu wanaacha kuutafuta ufalme wa Mungu, wanakwenda kutafuta ziada iliyoahidiwa. Hiyo inakuja automatic iwapo utakuwa na ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hiyo mara nyingi watu katika ulimwengu huu wamesahau namna ya kuomba. Kama nilivyowaambia siku moja hapa, unaweza usimwone mtu anakuja kanisani, unaweza usimwone mtu akiwa na haja ya kuja kumtafuta Bwana, lakini anapoingia katika changamoto ndio anakojua kanisa liko wapi. Lakini wakati hayuko kwenye changamoto, yeye hana time. Na hiyo changamoto ni kwa sababu nafsi yake imeguswa, ni kwa sababu maslahi yake yameguswa, ndio anajua kuna Mungu wa kwenda kuomba. Lakini kimsingi Yesu Kristo alituambia tuombe, Lakini tunapoomba tuutangulize kwanza ufalme wa Mungu. Ukishautanguliza ufalme wa Mungu hata kupungukia. Na ndio maana Daudi anasema toka amekuwa mtoto mpaka amekuwa mtu mzima hajamuona mtakatifu wa Bwana akiwa mhitaji. Kwa hiyo ukikuta mtu analalamika sana kutafuta vitu, uchumi, anaombea mambo mengi mengi mengi, alafu unakuja kukuta haombi chochote kwa sababu ya uzima wake wa milele. Mtu huyu ameamua kutumia maombi kama dawa ya kumaliza shida zake, lakini sio kumpata Mungu. Yesu Kristo mwenyewe hajatuelekeza sana kuomba kwa ajili ya shida zetu. Ametuelekeza kuomba kupata uzima wa nini?
Wa milele.
Kwani Yohana 17 inasemaje mchungaji? Yohana sura ya 17 anzia tu fungu la kwanza, naomba twende mpaka fungu la 6 kwa haraka haraka, ili kwamba tuweze kuangalia Yesu wakati anaondoka, wakati amemaliza utume wake katika dunia hii, alituachia nini ambacho ni cha muhimu? Yeye aliomba nini?
Kitabu cha Yohana 17 na ile aya ya kwanza inasema, maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Ndiyo. Naam.
Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ombi lake la mwisho hakuomba watu wapate utajiri hapa duniani. Ombi la mwisho la Yesu hakuomba watu wapate elimu kubwa hapa duniani, kwa sababu hivyo ni vya ziada, huwa vinakuja tu. Ila yeye anasema uwapatie uzima wa milele, kwa sababu ndio kikubwa nilichokuja kukifanya hapa duniani. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu Baba wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anaweza akawa na hitaji kubwa la kuombea, ni mtu ambaye anaweza akaomba haya, kwa sababu hauwezi ukamjua Mungu wa pekee na wa kweli, hauwezi ukamjua Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu wa pekee na wa kweli kama hauna Roho Mtakatifu. Na hii ndio inatupeleka katika mada ya leo inayosema zawadi bora zaidi ya kuomba kwa Mungu, inayopatikana katika kitabu cha Luka 11:13. Zawadi bora ya pekee kutoka kwa Mungu. Wale wote mnaoomba vitu ambavyo Mungu hakuagiza viombwe, kwa sababu alijua hivyo ni ziada iwapo utakuwa umeipata hii zawadi, Ninawasihi sasa mjifunze kuomba, kwamba tunachopaswa kuomba katika dunia isiyo mali, sio utajiri, wala kanisa sio sehemu ya kuhubiri watu watajirike, ila ni sehemu ya kuhubiri utajiri wa uzima wa milele. Na ukishakuwa tajiri wa uzima wa milele, hayo mengine yote utazidishiwa. Kamuulizeni Mfalme Suleiman, yeye alipokabidhiwa ufalme akaomba hekima, na ukiwa na hekima lazima utakuwa na uwezo wa kuamua katika mambo yaliyo mema. Hakuomba utajiri. Mungu alipokuja akamwambia, kwa sababu haukuomba utajiri, umeomba hekima, mimi nakupa hekima uliyoiomba, lakini nitakufanya kuwa tajiri kiasi ambacho hakuna mtu katika ulimwengu atakayefikia kuwa tajiri kama wewe. Sasa sisi tunakosea kuomba uzima wa milele, tunakwenda kuomba ziada. Na ndio maana wengi wanaoenda kwa wachungaji utakuta wanaenda kuomba wapate uchumi usimame, ndoa zao zikae vizuri, japo hatupaswi kuacha kuomba hiyo. Ikiwa una Roho Mtakatifu, ndoa yako itakaa vizuri. Kwa hiyo kosa tunalofanya, tunaacha kumwomba Roho Mtakatifu, tunakwenda kuomba vitu ambavyo tunakosea mfumo au tunakosea system. Ukishamwomba Roho Mtakatifu atarekebisha mengine. Na hii ndio maana Yesu akatuambia Baba wa mbinguni yuko makini sana kutupa sisi zawadi. Mchungaji, nisomee katika fungu la Luka 11:13.
Kitabu cha Luka sura ya 11 na ile aya ya 13, neno la Bwana linasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni atazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao?
Ndiyo. Anasema wewe hapa duniani ni haki ya mtoto wako kuja kukuomba daftari unampa. Ni haki ya mtoto wako kukuomba ada unampatia. Ni haki ya mtoto wako kukuomba gauni unampa, kwa sababu ni mtoto wako. Lakini unapokwenda kwa Mungu hauendi kuomba utajiri, kwa sababu Sioni anasema hapa kwamba watamuomba Baba wa mbinguni hatazidi sana kuwapa utajiri hao wamwombao, lakini anasema Baba wa mbinguni atawapa Roho Mtakatifu hao wamwombao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Yesu anapozungumzia swala la maombi, anataka wanadamu waombe zawadi kubwa kabisa ya kumpata Roho Mtakatifu, na wakishampata Roho Mtakatifu basi maisha yao yatanyooka. Ninaomba uanze katika fungu la 10 mpaka 14, mchungaji.
Kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 10 mpaka 13 inasema,
Ndiyo. Ndiyo.
kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu munajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni atazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao?
Kiwango unachompenda mtoto wako. Wote hapa ni wazazi, wengine wanaelekea kwenda kwa wazazi, wengine ni watoto. Kiwango unachompenda mtoto wako uliyemzaa, wewe mzazi unayenisikiliza, Mungu anakupenda katika upendo ambao hicho kiwango chako hakiwezi kufanana wala hakina kifani. Kwa sababu sisi wanadamu ni waovu. Mungu anasema kama sisi wanadamu tulio waovu hatujawahi hata siku moja kumpa mtoto kitu kinachoweza kumuua. Mtoto akiomba samaki hatumpi nyoka, akiomba yai hatumpi nge. Je, Baba wa mbinguni asiye mwovu ataachaje kutupatia sisi Roho Mtakatifu iwapo tutamuomba? Na Roho Mtakatifu ukishakuwa naye, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu watakaa ndani yako.
Amen.
Wakishakaa ndani yako, utapata mengine yote ya ziada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hutakuwa mtu wa kwenda kuomba kwa jirani yako, bali jirani yako atakuja kuomba kwako, kwa sababu Mungu anasema ukishapata hii hekima ya Roho Mtakatifu, hayo mengine atakuzidishia. Kwa hiyo kikubwa ambacho wanadamu wanakikosea ni kwenda mbele za Mungu kumwomba mahitaji ambayo sio sahihi, wakaacha mahitaji sahihi. Yesu Kristo anasema Mungu anaweza asikupe hayo mengine, lakini kwa wale watakaomuomba awape Roho Mtakatifu atawapa. Na ukishapewa Roho Mtakatifu utakuwa na hekima. Tunda la Roho litazaliwa ndani yako na ulimwengu wote utakuja kwako kutafuta msaada wa hekima, msaada wa kiroho, msaada wa kimaisha na kijamii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Baba hawezi kukutupa. Kama unamchukia mtoto wako, basi Mungu atakuchukia. Ila kama unampenda mtoto wako, Mungu hawezi kukuacha. Haleluya.
Amen.
Katika kitabu cha Acts of the Apostles ukurasa wa 50, mjumbe wa Mungu ana maneno machache sana leo, anasema Bwana anaridhia zaidi kuwapa Roho Mtakatifu wale wanaomtumikia kuliko wazazi wanavyoridhia kuwapa zawadi nzuri watoto wao. Kwa sababu kwa Mungu zawadi iliyo bora kuliko zote ambayo inadumu milele haiharibiki ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Lakini hizi nyingine tunazoziomba hatutaenda nazo popote. Labda zitatusaidia tu katika kufanya majukumu yetu katika ulimwengu huu. Wengine zinawakosesha mbingu kwa sababu wakishaziomba wakizipata wanajitukuza na kumsahau Mungu. Lakini mwanzo katika kitabu cha Ufunuo cha Yohana sura ya 17. Mwanzo katika kitabu cha Yohana sura ya 17, Yesu amesema amemtukuza Mungu duniani. Na wote walio na Roho Mtakatifu watamtukuza Mungu duniani.
Amen.
Lakini kama kuna chochote unachokitafuta ili wewe uonekane bomba, wewe uonekane super, wewe utukuzwe, umeshakosea ombi hili ambalo Yesu amelitoa kwetu. Kwa kusema hivyo, tutakapoondoka hapa leo na tutakapokwenda kuungama, tutaungama hii dhambi na kumwomba Mungu abadilishe maombi yetu yaelekee zaidi kumwomba Roho Mtakatifu kuliko vingine. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaendelea kusema hivi, kila mtendakazi wa Injili anapaswa kupeleka ombi la kubatizwa kwa Roho Mtakatifu kila siku.
Amen.
Ukiamka asubuhi, kabla ya haja nyingine zote, mwambie Bwana, nibatize kwa Roho Mtakatifu. Na ukishabatizwa kwa Roho Mtakatifu utayatenda yote, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa akiongea na wewe. Na ukimaliza hivyo unakuwa umemaliza. Haleluya.
Amen.
Unakuwa wa kumsifu Mungu, unakuwa wa kumwabudu Mungu, unakuwa wa kuwahurumia wengine, kwa sababu tunapata lile tunda la Roho tulilolisoma jana, kwa sababu tumeshapewa zawadi. Kwa hiyo kuna wengi walikuwa wanasema tunawezaje kumpata Roho Mtakatifu? Yesu ameeleza vizuri sana kama jinsi tulivyosoma katika kitabu cha Luka. Tunamuomba Mungu atupatie Roho Mtakatifu. Ukiomba kwa kumaanisha atakupatia. Na Roho Mtakatifu atakapokuja usikaidi chochote atakachokuambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msikilize sauti yake kwa sababu ananong'ona kwa upole katika masikio yako. Tenda hivyo kwa sababu hata kuelekeza katika yoyote yaliyo mabaya, ila atakuelekeza kuyatenda yale ambayo Mungu amekusudia uyafanye.
Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.
Subscribe kupata vipindi vyetu, bonyeza kitufe cha subscribe, bonyeza alama ya kengele. Pia usisahau kulike, kushare na kucomment kwa vipindi bora na vya uhakika.